Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Patrick Sibomana PSC mashine ya kazi, nyota ambaye aliwahi kukipiga kunako klabu ya Young Africans, ameweza kuibuka na kudai kwamba yupo kwenye mpango wa kuweza kuifungulia mashtaka klabu ya Yanga kwenye shirikisho la soka la kimataifa. Hapa anazungumzia FIFA kwa kile alichokieleza kuwa ukiukwaji wa makubaliano ya malipo ya stahiki zake. Hii inakuja ikiwa ni siku chache baada ya FIFA kuitaka Yanga kumlipa aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Mrundi Amissi Tambwe. Sibomana ambaye ni mshambuliaji aliyechezea Yanga kwa msimu uliopita kabla ya kuachwa mwishoni mwa msimu huu, ambapo nyota huyo aliweza kutumia zaidi mguu wa kushoto na kusema ya kwamba tulikubaliana kwamba Yanga wanilipe fedha zangu za usajili ambazo zilibaki, ambapo kiasi ambacho nyota huyo alichotaja ni shilingi milioni 23. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba kwa kuwa niliishi nao vizuri na nilijua timu ilikuwa haina fedha, tulipanga wanilipe kwanza fedha ya miezi mitatu pamoja na fedha ya usajili ambayo jumla yake ni dola 16,000, ambapo kibongo ni shilingi milioni 36.9 ambayo nilikatwa hadi kufika dola 14,500 na fedha hii kibongo ni shilingi milioni 33.4. Tukiendelea kumnukuu nyota huyu alisema kwamba tulikubaliana kwamba wangenilipa Oktoba 30 mwaka jana, ambapo walinipatia dola waliweza kunipatia dola 3,000 ambapo ni shilingi milioni 6.9, ikabaki dola 11,500 ambapo ni shilingi milioni 26.5, na nileza wale ambapo niliwaambia wanipatie zote, lakini cha kushangaza walinitumia dola 1,500 ambayo ni shilingi milioni 3.4, na mwezi Januari mwaka huu wakanipatia pesa iliyo na tulikubaliana kwamba wangenilipa Oktoba 30 mwaka jana, ambapo walinipatia dola 3,000 ambapo ni shilingi milioni 6.9. Nikiendelea tukakubaliana kwamba wangenilipa Oktoba 30 mwaka jana, ambapo walinipatia dola 3,000 shilingi milioni 6.9, ikabaki dola 11,500 ni shilingi milioni 26.5, ambapo niliwaambia wanipatie zote, lakini cha kushangaza waliweza kunitumia dola 1,500 ambapo ni shilingi milioni 3.4, na mwezi Januari mwaka huu wakanipatia pesa iliyobaki, ambapo deni lilibaki dola 4,000 ambapo ni shilingi milioni 9.2. Sasa mimi nilikwazika kwa sababu walikuwa wakinilipa kwa muda wanaotaka na kwa kiwango wanachotaka. Kila nikiwatafuta viongozi wamekuwa wakiniambia kwa nini na waandikia barua mara kwa mara, wakati inawezekana nikarejea kwao siku moja. Mimi naona wananionea kwa kutofuata makubaliano tuliyokuwa nayo na sijui kwa nini hivyo. Kwa sasa tayari nimewaandikia barua shirikisho la soka la Tanzania TFF, na kama swala langu litakuwa halijapatiwa ufumbuzi hadi kufikia Machi 1, basi sitakuwa na njia nyingine zaidi ya kupeleka malalamiko yangu FIFA. Kiukweli nisingependa kufika huko, lakini nadhani wao ndio wananisukuma kufanya hivyo. Alimaliza kwa kusema hivyo Patrick Sibomana. Alipotafutwa kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa azungumzia ishu hiyo, kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba taarifa kuhusiana na madai ya Sibomana tunazo, hivyo tunashughulikia. Pia ulipotafutwa uongozi wa TFF kuthibitisha taarifa hiyo, ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo aliweza kusema kwamba kwa upande wangu siwezi kusema lolote kwa sasa mpaka pale nitakapopata nafasi ya kuwasiliana na kamati ya sheria kuhusiana na hilo. Na hii ndio taarifa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo ambayo inahusiana na masuala mazima ya Patrick Sibomana PSC mashine ya kazi akitokea pale maeneo ya Rwanda, ambapo kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba ameweza kuiandikia klabu ya Yanga barua kuhusiana na fedha zake anazoidai klabu hiyo, ambapo timu hiyo iko hapa ndani ya Bongo na timu hiyo iliweza kukata mkataba wake na nyota huyu ambaye aliwahi kukipiga kunako klabu ya Young Africans na Yanga wakaweza Wakaweza kuingia mezani na kuweza kuachana na nyota huyu kwa msimu kabla ya kuweza kuanza msimu wa 2020 2021, na nyota huyo ameweza kutoa malalamiko yake kunako TFF na akasema kwamba kama TFF hawatafuatilia basi kwa upande wake ataweza kuelekea kule FIFA. Na tukiachana na nyota huyo, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na mshambuliaji kunako klabu hiyo ya Young Africans Michael Sarpong, ambapo nyota huyo ameweza kuyeyusha dakika 426 bila kucheka na nyavu Bongo. Gula Michael Sarpong, mshambuliaji wa Yanga inayonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze, limeweza kukwama uwanja wa Mkapa kwa muda dakika 426 bila kucheka na nyavu. Bao la kwanza Sarpong aliwafunga Tanzania Prisons kunako uwanja Mkapa. Bao la pili aliwatungua Biashara United uwanja Karume. Bao la tatu aliwatungua Simba kwa mkwaju wa penalty na uwanja ni huo huo wa Mkapa, ambapo bao lake la nne aliweza kuwatungua Ruvu Shooting uwanja wa Mkapa, ambapo ilikuwa ni Disemba 6. Baada ya hapo amecheza jumla ya mechi 6 ndani ya ligi zote, hajafunga zaidi ya kutoa pasi moja za mabao. Hivyo mshambuliaji huyo ameweza kuhusika kwenye mabao 5 kati ya mabao 33 yaliyofungwa na timu hiyo, akiwa ameweza kufunga mabao 4 na kuweza kutoa ile pasi moja ya bao. Sasa kwa hizi hapa ndo mechi ambazo nyota huyo ameweza kuhusika, ambapo Mwadui na Yanga nyota huyo aliweza kutumia dakika 90 na mchezo huo uliweza kuishia kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Wakati ule wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, nyota huyo Michael Sarpong aliweza kutumia dakika 45 na Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 3-1. Ule wa Tanzania Prisons dhidi ya Yanga, nyota huyu aliweza kuyeyusha dakika zote 90 na tuliweza kushuhudia sare ya bao 1-1. Na mchezo mwingine ni Mbeya City dhidi ya Yanga, nyota huyu aliweza kutumia dakika 90. Yanga dhidi ya Kagera Sugar, sare ya mabao 3-3. Michael Sarpong mshambuliaji huyu wa Young Africans aliweza kutumia dakika 45, wakati Yanga waliweza kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar kunako uwanja wa Mkapa. Nyota huyu aliweza kutumia dakika 66 na tuliona Yanga walitoka kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sarpong amesema kuwa anaamini mashabiki wanahitaji kuona akifunga, jambo ambalo analipambania na atafanya hivyo kwenye mechi zake zijazo. Na tukiachana na Michael Sarpong, ni kuombe tu wewe mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa ndani ya Spoti Leo. Pia unaweza kulike story zetu, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia.